Amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad amesemaje?
Yeyote miongoni mwenu
Idha jaa ahadukum, yeyote miongoni mwenu,
atakapokwenda msikitini,
ila almasjidi, atakapokwenda msikitini, falyanzuru na'laihi, atazame kiatu chake.
basi atazame kiatu chake,
Tupe habari.
akiona uchafu
Anasema inkana najisa, ndiyo, naam, afanyaje?
au najisi katika viatu vyake apanguse, apanguse.
Apige kiwi.
Mbalimbali waliofanya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza tumwangalie Musa katika swala la ibada. Alivua viatu ama alivaa viatu kwenye ibada? Msomaji, Kutoka sura ya 12 piga aya 11 na 12 kwanza.
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu,
Tena mtamla hivi, Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, wakati unapofanya ibada ya Pasaka mtakuwa mmefunga viuno vyenu, na halafu msomaji,
mmevaa viatu vyenu miguuni,
mmevaa viatu vyenu miguuni. Endelea aya 12.
12 anasema,
Anasemaje?
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa wanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Sawa. Sawa. Ndio, sawa,
Mimi ni Bwana.
Basi natosha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, wakati unapofanya ibada ya Pasaka utakuwa umevaa viatu vyako miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Musa alikuwa na viatu, na mara anapotoka Israeli anawatoa Waisraeli katika utumwa wa Wamisri. Musa safari yote anapofanya ibada alikuwa amevaa viatu miguuni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuvaa viatu na kufanya ibada ukiwa umevaa viatu sio makosa, maana hata Musa alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo, msomaji soma Matendo sura ya 7. Matendo sura ya 7 anza aya 37 na 38. Huyu Musa akiwa anafanya ibada kule jangwa la Sinai, je, alikuwa na viatu? Soma hiyo
37 38 anasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
37 38. Musa huyo aliwaambia Israeli, Bwana Mungu wenu sawa kama mimi, msikieni yeye, sawa, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa wapi?
Jangwani, pamoja na yule malaika,
Jangwani, twende pamoja na yule malaika
aliyesema naye katika mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima,
aliyesema naye katika mlima Sinai, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
atupe sisi.
Bwana sifiwe.
Amen.
Musa akiwa na kanisa jangwani, akiwa katika kufanya ibada jangwani, alikuwa na viatu. Kumbukumbu la Torati 29, soma aya 4 na ya 5. Kumbukumbu la Torati 29, wakati Musa anafanya ibada na safari yote ya miaka 40 jangwani, maandiko anasema alikuwa na viatu.
4 4
Soma hiyo.
29:4.
Sawa.
Lakini Bwana hakuwapa moyo,
Lakini Bwana hakuwapa moyo, hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, sawa, Ndio.
hakuwapa moyo wa kujua, wala macho ya kuona, wala masikio ya kusikia, hata hivi leo. Nami miaka 40 nimewaongoza jangwani.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema, nami miaka 40 wewe Musa na watu wako nimewaongoza jangwani.
Nguo zenu hazikuchakaa juu yenu,
Nguo zenu hazikuchakaa juu yenu, wala nini,
wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako,
wala kiatu chako hakikuchakaa katika mguu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alikuwa na viatu. Sasa huyu ni Musa anatuambia kwamba alikuwa amevaa viatu.
Na nimewaambia leo nitawapeleka kwenye mifano, lazima tuangalie mifano ya waliotutangulia katika masuala ya ibada. Walikuwa na viatu ama walikuwa wamevua? Sasa tumeangalia mfano wa kwanza, Musa alikuwa na viatu. Tena Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, utakuwa umevaa viatu vyako miguuni. Sasa tuulize mwingine, hata Yesu mwenyewe alipokuja hapa duniani naye alikuwa na viatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na viatu. Matendo sura ya 13, msomaji soma aya 10 na aya 23.
13:23 Matendo.
13:23 anasemaje?
Anasema katika uzao,
Nenda mpaka 25, twende.
Katika uzao wake mtu huyo,
Katika uzao wake mtu huyo
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
yaani Yesu, kama alivyoahidi.
yaani Yesu, Kama alivyoahidi.
Yohana alipokuwa amekwisha kuhubiri watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba, kabla ya kuja kwake.
Sawa,
Naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo,
Na Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinenaje?
alinena, Mwanidhani mimi kuwa nani?
Mwanidhani mimi kuwa nani?
Mimi siye.
Mimi siye.
Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu,
Lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu, anakuja mmoja nyuma yangu, Sasa jamani, Bwana Yesu asifiwe.
anakuja mmoja nyuma yangu, ambaye mimi.
Dakika zangu naamini zimelindwa, hakuna mashaka. Bwana asifiwe. Sasa mnaweza kuanza kuhesabu tena zilizosalia ili niende vizuri. Sasa tunaona Yesu naye alikuwa na viatu, na Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili ama watatu kila neno lithibitike. Bwana asifiwe. Sasa shahidi wa kwanza Yesu, shahidi wa pili Musa, wa tatu sasa Muhammadi. Je, alivua viatu ama alivaa? Bwana Yesu asifiwe. Na Qur'ani inatuambia, msomaji, soma kwanza 33:21 Qur'ani. Tumuulize Muhammadi katika masuala ya ibada, Muhammadi, wewe ulivua ama ulivaa viatu? Twende pale msomaji.
Anasema bila shaka.
Sasa Qur'ani inasema bila shaka mnao mfano mwema, ruwaza nzuri kwa mtume wa Mwenyezi Mungu,
mnao mfano mwema, ruwaza nzuri, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na kumtaja Mwenyezi Mungu sana,
Sawa, na kumtaja Mwenyezi Mungu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bila shaka mnao mfano mwema. Sasa Qur'ani inatuambia tuna mfano mwema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu nani? Muhammadi. Sasa tumuulize Muhammad, je, kwa kuwa wewe umetupatia mfano katika ibada, ulikuwa na viatu ama ulikuwa huna viatu? Bwana asifiwe. Sasa tusoma kwenye hadithi, maana Qur'ani inaturuhusu kufanya hivyo. Sasa soma kitabu kinaitwa Al-Lulu Al-Marjan, ukurasa wa 179, msomaji. Ukurasa wa 179, hadithi namba 325.
Ninanukuu mlango wa 14.
Mlango wa 14 unasemaje?
Kwa herufi ndogo la naomba niosome kwa herufi kubwa.
Kichwa kikubwa kinasemaje? Soma hapo.
Anasema ruhusa
ya kufanya nini?
Ya kusali Na viatu.
na nini? Hiyo ndiyo kichwa kikubwa. Ruhusa ya kusali na viatu. Bwana sifiwe. Haya, soma maelezo.
Na nukuu. Hadithi ya Anas bin Malik.
Sawa.
Kutoka kwa Saidin Yazid al-Azidi.
Saidin Yazid al-Azdi
amesema alimuuliza Anas bin Malik.
Yazid al-Azdi alimuuliza Anas ibn Malik,
hivi
Mtume
sallallahu alaihi wasallam alisali huko amevaa viatu vyake?
Alisali akiwa amevaa viatu vyake?
Jibu.
Jibu.
Akanijibu.
Akajibu Ndio.
ndio. Ila ni ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Swali inauliza, Yazdi al-Azdi anamuuliza Anas ibn Malik, hivi mtume alisali akiwa na viatu vyake? Ndipo Anas ibn Malik akajibu akasema ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtume alisali akiwa na viatu vyake miguuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Qur'ani inatuambia mna mfano mwema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa wale Waislamu wanaovua viatu wameiga wapi? Ikiwa mtume alisali na viatu na Qur'ani inatuambia ya kwamba mna mfano mwema kwa mtume na mtume alisali na viatu, wale wanaovua viatu wamejifunza kwa nani? Kwa hiyo utagundua ya kwamba ni mambo tu waliobuni ya kwao ambayo hayana msingi kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilipenda kueleza habari ya ibada ya kwamba Mwenyezi Mungu hajawahi kutoa maelekezo yoyote kwamba mtu anapofanya ibada ama anapokuwa kwenye jengo la ibada avue viatu. Hakuna hayo maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo Biblia inatuambia tuvae viatu. Bwana asifiwe. Msomaji, twende kwanza. Malaika wa Mungu alimwambia Petro avae viatu. Aya mbili namaliza nazo ili niweze kumaliza, maana dakika zangu zinakaribia kuisha. Sasa msomaji, twende Matendo 12:7 na 8.
Naam. Matendo 12:7 na 8.
Ndiyo inasemaje?
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, ikampiga Petro ubavuni, akamwamsha
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Aha. Huyu ni malaika wa Bwana anamwamsha Petro.
akisema, ondoka upesi.
Anasemaje? Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mkononi.
Sawa.
Malaika
Kamwambiaje?
akamwambia, jifunge, jifunge, kavae viatu vyako.
Aha. Sawa. Kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Malaika anamfuata huyu Petro.
Petro
Matendo 12:7 na 8.
12:7 na 8 anasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle ndani, mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Anasemaje? Sawa. Aha. Sawa. Sawa. Kimwamsha akisemaje? Aha.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Sawa.
Malaika akamwambia, jifunge, jifunge, kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia, hey, sawa, kavae viatu vyako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akafanya hivyo.
Kwa hiyo Petro akafanya hivyo. Anaambiwa na malaika amfuate malaika mtakatifu afuatane naye, Petro akiwa amevaa viatu miguuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika masuala ya ibada, katika masuala yote Mwenyezi Mungu anatuambia tuvae viatu. Yeremia sura ya 2 aya ya 25. Soma hiyo. Yeremia 2:25.
2:25 mwalimu.
Aha, inasemaje mwalimu?
2:25 anasema, zuia mguu wako
Inasemaje? Zuia mguu wako.
usikose kiatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote mliokuja katika hadhara hii, Mwenyezi Mungu anasema zuieni miguu yenu isikose kiatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu na wabariki, Mwenyezi Mungu na walinde na wajalie nuru ya utukufu wake.
Naam, shukrani sana Mwinjilisti Eliudi kwa mada nzuri kabisa. Mwenyezi Mungu anaagiza watu zuia kiatu, zuia mguu wako usikose kiatu. Mwenyekiti mwenza, karibu sana tuone mwalimu wa Kiislamu anasemaje.
Aya, takbir. Waislamu takbir. Mimi kabla ya mwalimu niombe ndugu zangu Waislamu ambao tuko nje kabisa kule, naomba tuje ndani huku, kivuli kipo, hata kama kwa kusimama kipo. Lakini niseme kitu kimoja, Mwalimu Mbogo utasimama kupandisha mada, lakini Waislamu nataka nikufahamisheni, jana mimi nilikuwa na walimu wawili tu walifanya kazi vyema, na walimu wangu wawili wamezungumza na walimu watano jana. Leo kaongezwa wa sita baada ya mambo kuwa magumu. Mwalimu Mbogo, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Islam mliohudhuria hapa, Wakristo wakiwemo viongozi wa kiimani wa Kikristo pamoja na mashehe mbalimbali wenyeji wetu wa mji huu. Kwanza mimi nianze kwa mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa lengo maalumu la kuweza kumwabudia yeye pasina kuabudia kiumbe wa namna yote. Mada iliyotangazwa leo ni mada nzuri sana, lakini nimegundua kwamba inawezekana wenzetu wanafanya mazoezi ya kuongea na Waislamu, sio kufundisha. Kwa sababu hata mwalimu aliyetoa somo hadi amehangaika, kazunguka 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 kazunguka. Sasa mimi nimeshangaa kitu kimoja na nitawashangaza Wakristo. Kuna maandiko nyinyi ya Biblia huwa msomi. Sasa leo mtamkataa Yesu leo.
Mwalimu Bogo samani.
Naam. Naam.
Mimi nadhani sauti haikidhi bado mkutano wetu. Tuwape muda mafundi mitambo waweke sawa ili wote wapate faida. Tuendelee.
Naam. Kwa hiyo kuna maswali mengi yameuliza kwamba Waislamu, yani hawa somo lote zima wametegemea hadithi ya Anas ibn Malik alipoulizwa. Yani somo lote zima walitegemea hapo. Sasa tutaiangalia hiyo hadithi. Naomba isome. Ukurasa 179. Soma hii hadithi hapo. Sikilizeni kinachosemwa hapo. Yaani somo lote zima wategemea hapo. Nyi kweli elimu hamna.
Naomba internet kidogo. Naomba internet kwako.
Soma baba.
Nishare tu link.
Naam,
Uniwekee nani?
hadithi ya 325 bila shaka inasema, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu.
Na. Inasemaje? Sikilizeni vizuri. Anas alikuwa ni mfanyakazi wa ndani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa anahusika na masuala ya ndani. Na ushahidi upo, tutauthibitisha. Kwa hiyo anayeuliza anamuuliza Anas kumuuliza mfanyakazi wa ndani. Hapa bado kauli ya Mtume haijafika hapa. Endelea.
Naam, kutoka kwa Said bin Yazid al-Azidi amesema, nilimuuliza Anas bin Malik, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisali huku amevaa viatu vyake?
Naam. Ndio. Aha. Unaona swali hili linalokuja anaulizwa Anas, haulizwi Mtume. Kwanza hapa sikatai hadithi. Hapa mtaelewa mafuhumu ya hadithi. Aha.
Akanijibu, ndiyo.
Unaona? Sasa swala watu wanavyoswali msikitini sio swala ya siri. Unaona tatizo lililopo hapo? Huyo anayeuliza anamuuliza mtu nyumbani. Lakini katika Uislamu vipo viatu vinavyoruhusiwa, hufu zile zinaruhusiwa kuswali navyo. Umeelewa eh? Nitatoa mfano. Mfano katika nchi za Waarabu kuna viatu vinaitwa hufu ambao ni viatu vya ngozi. Unavaa kiatu chini, kama mfano leo unavaa soksi, mtu anavua viatu anaingia na soksi msikitini, kosa liko wapi? Kwa sababu kinachozuiwa usikanyage najisi. Unaona tatizo hilo? Nyie hamjaelewa hadithi. Kwa hiyo ingekuwa swala hili la kuswali na viatu, si Mtume alikuwa na swali msikitini, watu sikuwa wanamuona, kwa kuna sababu ya kuuliza swali hapa kwamba hivi Mtume alishawahi. Kwa nini aulize wakati msikitini anamuona? Hivi hamjiulizi tu kwamba hii hadithi mmeshindwa kuielewa? Kweli matatizo makubwa kanisani leo. Alafu akauliza swali, akanukuu kwenye aya sura 33:21, laqad kana fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kigezo kikubwa sisi Waislamu ni kumuiga Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akategemea hadithi. Sasa hapo kuna kauli ya Mtume kwamba salini na viatu hapa. Ipo hapa. Watu wanaulizana wenyewe kule, na ndio maana hadithi yenyewe wala sio ndefu. Akana Nabii sallallahu alaihi wasallam yusalfi na alaihi qala na'am. Unaona kipande kifupi tu. Wenyewe walikuwa wanaulizana, wewe unasema Mtume karuhusu. Hapa kuna kauli ya Mtume hapa. Hivi jamani Waislamu, mmesikia kauli Mtume anasema swali na viatu hapa? Mmesikia hapo? Na matatizo nyie. Sasa leo tunawapeleka darasani. Tuseme inshallah. Leo mtasoma. Alafu kauliza maswali, wapi mmepata kibali cha nyinyi kuvua viatu? Sasa na wewe wapi kibali kimekuja salini na viatu? Ili tuseme tuvue, kwanza toa haya ya kuvaa. Unaona sharti iliyopo hiyo? Kwa sababu una uwezo kaniambia Vua viatu wakati hujaniambia nivae. Wapi Mtume amesema vaeni viatu mnaposali? Lakini leo tutawapeleka darasani. Akapitia maandiko kwa Musa katika habari ile ya Pasaka kwamba kwa sababu Pasaka ni mnyama, walikuwa wakishindana kula nyama. Sasa akaambiwa uwe na mshipi kiunoni mwako, lakini pia uwe na viatu. Nikajiuliza, ni kweli hata hapa tunavyozungumza hii, hapa tunapotoa mada ni ibada, lakini ibada hii hainizuii kuvua viatu, hainizuii hapa. Si kila ibada kwamba sharti uvue. Ibada ya kufunga, Waislamu tunafunga, lakini tunatembea na viatu vyetu, vinazuia funga. Mbona mnashindwa kuelewa nyie? Eti walikuwa katika ibada. Ibada gani sasa? Oh, viatu vyao, nguo zao hazijachakaa. Wale walitembea miaka 40. Sasa na wewe unataka watembee pekupeku? Nyie vipi? Sasa sikilizeni mpate elimu. Waislamu takbir. Kwanza mimi kawaida yangu, sisi Waislamu kawaida yetu ni kutoa majawabu. Jua kuna majibu na majawabu. Jibu unaweza ukaulizwa, nitajie maziwa makuu Tanzania, akiwa amekusudia labda ziwa Victoria, ziwa Nyasa. Wewe ukasema ni maziwa mtindi na maziwa fresh. Unaona, ndio mfano majibu ya hawa. Sasa sisi tunatoa majawabu. Waislamu kuvua viatu tumetoa wapi? Qur'ani sura 20 anzia aya ya 9. Sikilize Mungu anasemaje hapa. Nyinyi mnababaika wakati Qur'ani iko wazi tu hapa. Walikuwa hawana hiyo, andikeni.
Naam. Qur'an sura 20 aya ya 9 tunaanzia hapo, inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Anzia 9 hapo. Walikuwa hawana hiyo. Na madam na ndio
Na je, imekujia hadithi ya Musa
Allah anauliza, je, imekujieni hadithi ya Musa
alipouona moto
alipouona moto
akawaambia watu wake,
akawaambia watu wake, ngojeni, hakika nimeona moto, huenda
ngojeni, hakika nimeona moto, huenda nikakuleteeni kijinga katika huo moto, au nitapata mwongozaji katika moto huu wa kutuonyesha njia.
ndio. Unaona, hao walisoma katika kitabu cha Kutoka. Qur'ani inaripoti tukio hili, na Musa sio Mkristo, Musa ni Muislamu. Yaani msije mkajigamba labda Musa msabato. Sabato ni siku, sio dini. Musa alikuwa Muislamu kwa ushahidi. Tuendelee hapo.
Basi alipofikia akaitwa, e Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako,
Basi akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
basi vua viatu vyako,
Basi rudia nini?
basi vua, vua, vua viatu vyako.
Basi vua, vua, vua. Hiyo unasoma Biblia Qur'an.
Hii ni Qur'ani.
Qur'ani eh? Alafu mseme mabano.
Naam.
Njoo mumpite hapa kama kuna mabano.
Hawachelewaji hawa.
Amchelewi nyie. Wewe unatafuta vichochoro vya kujificha. Si ukijificha tunafyeka. Sasa nini lengo la kuvua viatu hapa? Sikilizeni vizuri, ndio hapa Wakristo lazima wanielewe. Na lazima wasilimu. Leo Ndacha kaja hapa. Kaja hapa naye. Huenda kaja kusilimu. Tuendelee hapo. Sikilizeni vizuri hapo kwa makini, pointi hapa nazoziweka hapo.
Hakika, hakika wewe uko katika bonde takatifu, takatifu, takatifu la Tuwa.
Hakika hakika wewe tua. Kwa hiyo sababu za kuvua sehemu takatifu, lazima uvue viatu. Lazima. Sasa kama kanisani ni sehemu chafu, sawa, ingieni na midundo yenu. Ingieni tu na midundo yenu. Kwani sisi tunawazuia bwana? Si nyinyi wenyewe. Kwani tunawalazimisha? Unaingia na mtambo wako wa fangasi msikitini, nani msikitini unakatazwa. Lakini kanisani unaruhusiwa kuingia. Sio sehemu takatifu. Na ingekuwa ni sehemu takatifu, wao wangetoa andiko Yesu kaingia kanisani, kaingia na mdundo. Wangetoa hapo, na hawatatoa mpaka kiama kitasimama. Hawatatoa. Kwa hiyo hao wanathibitisha kwamba kumbe nyumba takatifu ni msikiti, sio kanisa. Kwa sababu hakuna tofauti ya mtu anayeingia chooni na mtu anayeingia kanisani, wote wako sawa tu. Labda tuwaambie, mnaona mfano pale kwamba kumbe wenzetu hawa nyumba za ibada ni sehemu kama kawaida tu, kama nyumba nyingine tu, kwamba mtu anaingia chooni sehemu chafu anaingia na viatu ili anazuia na uchafu, lakini na kanisani anaingia hivyo hivyo. Sasa heshima iko wapi? Kuna heshima hapo jamani? Kwa hiyo si hatuwazuii, si mmetaka wenyewe kuingia na midundo yenu kanisani, si tunawazuiaje sasa?
Bado hamjatoa hadithi wala aya ya kuzuia Muislamu asivue viatu katika sala, hakuna. Lakini niwafundishe jambo moja. Anaweza akasema, mbona umetoa kwa Musa? Nimetoa ndani ya Qur'ani. Msomaji, 10:94 Qur'ani.
Baba na 10:94 Al-Karim.
Na
Quran sura 10 aya ya 94.
4. Ndio.
Na inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Aha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na
Na kama unayoshaka juu ya haya tuliyokuteremshia, basi
ndio, anza 90, anza 90.
90.
90.
Na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari,
Mungu anatupa taarifa, tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari.
na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri,
Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri.
hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba hakuna abudiwa kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao.
Hata alisemaje? Na aha. Endelea. Ndiyo. Sasa hapa ni tukio la Musa kule kwa Firauni baada ya kuvuka katika bahari. Nenda 87, rudi 87.
87.
Sikilizeni vizuri kwa umakini hapo.
Naam, na tukampelekea wahai Musa
Tukampelekea wahai Musa, Muislamu mwenzetu huyo. Aha.
na ndugu yake ya kuwa watengenezeni majumba watu wenu katika mji,
Na ndugu yake ya kuwa ndio watengenezeni majumba watu wenu katika mji. Aha.
na zifanyeni nyumba zenu ndiyo misikiti yenu, maadamu amtasubutu kufanya ibada misikitini, na simamisheni sala.
Unaona hiyo? Maadamu. Aha. Na unaona maneno haya. Kwa hiyo hata Musa naye alikuwa anasali na watu wake misikitini, sio kanisani. Mnaniangalia, mtanielewa tu hapo. Sasa tumegundua kwamba Wakristo wao kwa jeuri tu, sehemu za ibada wanaingia na viatu. Sasa leo nawafundisheni maandiko hamjai kuyasoma tangu mmezaliwa. Tuulize swala la kuvua viatu. Yoshua 5:13. Hiyo walikuwa wameisahau hii.
Naam, swali sawa.
Iandikeni hiyo.
Walikwepa kwa sababu ile mahali patakatifu ile
Walisahau hiyo. Sio walikuwa wanaiogopa. Sasa hii ni Biblia, sikilizeni vizuri hapo.
Naam, inasema ikawa Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko,
Inasemaje? Joshua. Huyu Joshua ndio Yusha bin Nun huyu. Baada ya Musa huyu ndio alishika wana wa Israeli kuwaongoza. Endelea.
akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake,
Aha. Aha. Mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye naye
naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake.
alikuwa na upanga. Aha.
Yoshua akamwendea na kumwambia,
Yoshua akamwendea na kumwambia, je,
je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu?
au Yoshua anamuuliza, hajamjua ni nani, kwamba je, wewe uko upande wetu ama uko upande wa adui zetu? Aha.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana, kwa maana huyu ni malaika ametumwa special. Aha.
Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi,
Yoshua. Sasa Yoshua baada ya kusikia yale maneno akapomoka uso kwenda kusujudu chini hata nchi. Aha.
naye akasujudu.
Naye akasujudu. Aha.
Akamuuliza,
Akamuuliza. Sikilizeni pointi hapo. Tunaona Yoshua anainama chini anasujudu, ambao pia katika swala lazima watu wasujudu. Aha.
akasema, aniambia nini Bwana?
Akasema, Bwana wangu,
Aniambia nini mimi mtumishi wake?
Bwana ananiambia nini mimi mtumishi wake? Manake amri ya Mungu huko, Mungu anasemaje kwa mimi mtumishi wake, mimi Yoshua? Mungu anataka nini?
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua,
Sasa amiri wa jeshi baada ya kumuona Yoshua akasujudu huku ana viatu, huyu anakosea, huyu anakosea, huyu tendo tukufu hili, huyu anakosea. Akamwambiaje?
akosea kabisa.
Ehe.
Yoshua, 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 vua viatu vyako miguuni mwako.
Joshua, Yoshua, wewe Yoshua wewe.
Kwa
Akamwambia vua viatu vyako miguuni mwako. Sasa hili ni katazo ama ni ruksa hapa?
ruksa
Waislamu, hili ni katazo ama ruksa?
ni ruksa na amrisho, ruksa na amrisho.
Kwa hiyo anakatazwa. Maliza. Maliza. Maliza.
Na amrisho hapo.
We, soma, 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 soma.
Naam,
Naam.
kwa
Kwa
kuwa
kuwa
mahali hapo usimamapo
hapo mahali uliposimama wewe hapo hapo ni nini?
ni
Patakatifu.
patakatifu.
Baada ya hapo waligoma kama walivyogoma Wakristo.
Joshua akafanya hivyo.
Akafanyaje? Akavua viatu akaweka pembeni, akaendelea na swala. Hivi hao wanasoma kitabu gani hao? Wanasoma kitabu gani hawa? Acheni jeuri, kumletea jeuri Mungu nyie. Mtakwenda motoni, shauri yenu. Hii ni Biblia. Sehemu takatifu unavua. Kwa hiyo tumegundua kwamba kumbe kanisani sio sehemu takatifu. Fanyeni tu hivyo hivyo, ingieni na midundo vyovyote mnavyotaka. Mcheze ngoma, muimbe mziki, mfanye chochote, fanyeni mnavyotaka. Kwa sababu sio sehemu takatifu na hakuna andiko mpaka kiama kitasimama. Likitoka andiko, Sheikh Mazinge na ahidi. Likitoka andiko ndani ya Biblia, Yesu aliwahi kugusa hata kwa mguu tu kanisa. Na batizwa hapa hapa, na jina langu nitaitwa Ndacha. Jina langu nitaitwa Ndacha. Msifanye mchezo. Msifanye mchezo na maandiko, msifanye ushabiki. Kundi hilo mnalipoteza, mnalipeleka motoni kwa kulipotoa. Maandiko yako wazi, mnataka kuwadanganya watu. Na ndio maana hawezi kulisoma ile andiko. Ila atalisoma tu kwa aibu akija. Mimi nimeangalia, nikaona labda kuna cha msingi hapa, nikaona hakuna cha msingi chochote. Lakini katika mambo ya msingi wanaweza akasema, mbona andiko umetoa kwa Musa? Nimethibitisha kwanza Musa ni Muislamu mwenzetu. Lakini pili, kwa nini Mwenyezi Mungu amemwambia Musa? Tumetoa sababu kuvua viatu kwa sababu sehemu takatifu, na Biblia imethibitisha hilo. Lakini kama haitoshi hiyo, wanaweza akasema kule kaambiwa Musa, hakuambiwa Muhammad. Qur'ani kapokea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya zote za Mungu na aya zote tunatakiwa kuzifata. Je, kama Musa ndio alifanya tendo hilo, je, Mungu anasemaje kwa sisi Waislamu tuliopo sasa hivi? Qur'ani sura 28 aya 54, Sura Al-Qasas.
Naam, 28
Hiyo walikuwa hawana neno waiandike hiyo.
54.
Naam.
Naam, 28 54 inasema, basi hao watapewa ujira wao mara mbili
Inasemaje? Hao watapewa ujira wao mara mbili.
kwa kumfuata Nabii Musa au Nabii Isa zamani, na sasa kumfuata Nabii Muhammad.
Naam. Au Nabii Isa zamani na sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tendo lile la kuvua viatu tunapewa ujira mara hizi. Waislamu tunapewa ujira mara ngapi? Kwa kumfuata Musa, kumfuata Nabii Isa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapewa mara mbili, double hizo. Kwa hiyo nyinyi wivu tu kwa sababu hampati chochote. Ndio mnatulazimisha tuswali na viatu ili tukose ujira mara mbili. Nyie vipi? Hatuwezi kukosa ujira mara mbili. Kwa hiyo nyinyi mnapata hasara tu. Na tutatoa andiko ndani ya Biblia. Je, kanisani nyumba ya hasara sio ya hasara? Tutatoa hiyo. Nitamwachia Sheikh Mazinge alitoe hiyo. Kwa hiyo faida iko msikitini, tunapata ujira mara hizi mara mbili. Hayo ndiyo maandiko. Hebu nisomee 10 Mathayo, 10 Mathayo mstari wa 9. Hii pia walikuwa hawana hii.
Naam,
Sikilizeni Yesu sasa. Jiandaeni kuvua viatu vyenu huko kwa agizo la Yesu. Alafu nione kama nyinyi wajeuri au mnamfuata Yesu. Hawana hilo. Soma hiyo baba.
Mathayo 10
9.
Mathayo 10:9 inasema, msichukue dhahabu
Inasemaje? Kwanza Yesu kawakataza nyinyi msichukue dhahabu nyinyi. Kama kuna mwanamke wa Kristo kule ana dhahabu kule, awapelekea kina mama wa Kiislamu kwa sababu ni katazo la Yesu hilo. Ehe.
wala fedha
Hata kama tunataka pesa zote wajisachi hao wazilete kwa Waislamu. Yesu kakataza msikuwe na pesa. Kwa hiyo wachungaji wote tunataka pesa zenu mwaletee Waislamu. Yesu kawakataza. Endelea.
wala mapesa mishipini mwenu
Ala kwenye mikoba kama mna pesa leteni kwa Waislamu. Ehe.
wala mkoba wa safari
Wala mikoba nyinyi ya safari ndacha, kama umekuja na mkoba ulete kwa Waislamu. Ehe.
wala msiwe na kanzu mbili,
Wala kanzu mbili, msio na kanzu mbili. Ehe.
wawe na kanzu moja moja tu, wala
Ehe. Wala nini? Wala nini? Nini?
Ngoja niangalie vizuri ile andiko.
Aha.
Hili ndio lenyewe kweli.
Maliza.
Wala msiwe na viatu.
Wala nini? Ah, leteni viatu. Leteni viatu.
We Yohana Mali.
Waislamu mmeona hawa hawajui maandiko. Mmehakikisha wenyewe. Kwa hiyo Wakristo vueni viatu kama kweli mnampenda Yesu. Vueni viatu sasa hivi mwaletee Waislamu hapa.
Hilo ni agizo la Yesu. Andiko hilo hapo. Anasema kumbe hili nilikuwa, kuna mchungaji mmoja anasema nilikuwa sijui. Yesu amewakataza vueni viatu mlete hapa, na tutaona kama nyinyi viburi tutawaona. Kama mtavua au mtavua. Kwa hiyo haya ni maagizo ya Yesu. Alafu angalia kuna andiko wamelitoa, lile andiko halifai katika mazingira. Ametoa andiko kwenye Yeremia 2:22 kwamba zuia mguu wako usikose kiatu. Sasa hivi ukimkuta mtu pale sokoni amevaa mguu kiatu kimoja, huyu akili zake ziko sawa kweli? Ukimkuta mtu amevaa mguuni kiatu kimoja anatembea, hivi atakuwa akili ziko sawa kweli? Sasa andiko nasema zuia mguu wako, sio miguu yako, zuia mguu wako usikose kiatu. Kwa hiyo wanatakiwa wavae kiatu mguu mmoja, hawa hapa. Mguu mmoja. Ndio andiko leo litoa. Yohana Omari anaumia. Kwani nimekuambia ulitadi? Unaumia nini? Si uliohama ukaacha maandiko yako sahihi huko? Si ulihama mwenyewe Uislamu? Kama alivyohama Bahebe. Bahebe alihama. Alihama Uislamu na alishai kuchangisha msikiti ya Tanga hapa hapa. Alafu baadaye akaenda Kenya akalitadi. Bahebe hapa alikuwa mwenyekiti mwaka jana hapa. Hakuna kuficha ficha hapa. Hakuna kuficha ficha. Bahebe, na ndio maana hawezi kusimama hapa. Hawezi kusimama. Na yupo Tanga hii Bahebe. Kwa hiyo yule sio Mkristo wala sio Muislamu, ni murtadi. Ndio mjue hivyo nyinyi, yule sio msabato yule. Yule ni murtadi. Kakuchafulieni katika kanisa lenu. Na kuwa muongo bwana, unawasaliti Waislamu, unawasaliti na Wakristo wenzio. Alafu unajifanya umesilimu, oh nataka nisome na watoto si na nini. Baadaye baada ya Wakristo wenyewe wakasema huyu ana vitoto vidogo. Maana ilikuwa anasema na watoto wanasoma. Na watoto wanasoma sekondari, sina uwezo wa kuwalipia. Kanisa ilikuwa nalipia, limenipa gari na nyumba, wameninyang'anya. Video tunazo na mmeziona baadhi katika mtandao wa Dawa Online TV. Kwa hiyo haya maandiko yako wazi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wala sihitaji kupoteza muda mwingi sana. Mada imeeleweka. Nimeona maandiko mengi yanavyoeleza hasa kuonyesha kwamba kuvua viatu ni sehemu takatifu. Naomba Biblia ya Afrika nimalize kabisa hapo, Kutoka 3:5.
Naam. Mwafrika.
African Bible.
Biblia Mwafrika.
Ipo nyingine huko. Nyinyi endeleeni kutazama huko.
Hiyo pitieni pitieni.
Pitieni pitieni.
Aha.
Naam.
Pitieni pitieni.
Pitieni pitieni. Soma.
Wala sio tuna wasiwasi. Nyinyi pitieni pitieni tu.
Sikilizeni vizuri.
Naam.
Naam.
Vua viatu.
Vua viatu.
Tendo hili
Tendo hili ni Biblia ndio inasema, sio Qur'ani hapo. Tendo hili inaelezea
linaelezea utakatifu wa mahali pa uwepo wa Mungu.
utakatifu Tunaamini wote kwamba katika nyumba ya ibada ndiyo katika uwepo wa Mungu, yani Mungu anaabudiwa pale. Ehe.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote wadhambi.
ni wadhambi. Endelea.
Hali hivyo ilikuwa pia mang'amuzi ya Isaya kwa Waislamu kuvua viatu.
Ehe. Ndio ndio. Sikilizeni nyinyi Wakristo, Biblia nayo inawaamrisha hilo kwa Waislamu kuvua viatu.
Bado ni ishara ya kawaida ya heshima.
Kwa hiyo sio jambo la ajabu, ni ishara ya kawaida ishazoeleka ya heshima wanapofanyaje?
wakati Wanapoingia Wanapoingia Msikitini.
wapi? wapi? Waislamu takbiri. Biblia hiyo
patakatifu.
Biblia hiyo. Sasa nyinyi mnatudhihirishia na kuwadhihirishia Waislamu wa Tanga kwamba kanisani sio sehemu takatifu. Sawa. Tutawalazimisha. Si katiba inawaruhusu mfanye hivyo. Uhuru wa kuabudu. Huo ni uhuru wa kuabudu tu nyinyi mnaofuata. Lakini si hatuwalazimishi mvue viatu kama wenyewe mmemgomea Mungu. Sio lazima. La ikraha fi dini bwana. Hakuna kulazimishana katika dini.
No.
Lakini Qur'ani imetoa amri sehemu takatifu tuvue viatu. Biblia pia inasema sehemu takatifu tuvue viatu. Kwa hiyo inawezekana nyie ni wabishi tu, ila huenda mtakuwa mmeelewa, na inawezekana leo tukapata wachungaji kama wawili watatu wakaingia katika Uislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mimi naomba Sheikh Mazinge, kwa sababu nimeeleweka, lengo langu si kwamba nisimame sana, naomba nimalize hata kama dakika zangu zipo. 5 hizo nawapa ofa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni ofa tumetoa. Ndugu zangu, niseme kwamba mada imeeleweka. Sheikh Mbogo Katoa darasa pana na mwisho kaenda kumaliza kwenye Biblia Afrika ambayo yenyewe inatoa mwongozo juu ya kufanya ikiwa hawana viatu. Na mimi bila kupoteza muda nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kutoa utaratibu kwa upande wa pili. Karibu.
Naam, shukran sana mwenyekiti, na tunamshukuru Mwalimu Mbogo kwa kuwasilisha na baadaye kutoa ofa ya dakika 5. Kwa hiyo dakika 5 hizo tutawapatia walimu wa Kikristo. Inaonekana huenda walimu wa Kiislamu wameishiwa pointi. Basi wale walio na maneno ya kusema ya Mwenyezi Mungu, basi Mwalimu Yohana Omari, karibu, na umepewa ofa ya dakika 5 na Mbogo. Karibu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekaa hapa muda wote, nilidhani mabwana hawa watatoa andiko. Wameambiwa kwenye Qur'ani, mnapotaka kuingia msikitini kwa ajili ya swala vueni viatu. Hebu nikuulizeni, ametumia dakika 25, ametoa andiko huyo? Kweli katoa andiko, mkiingia msikitini vueni viatu? Katoa andiko huyo? Wala hawezi kutoa. Sasa nashangaa amejificha kwa Musa. Hapa Musa kavua, Biblia inasema kavua, Qur'an inasema kavua, wote hukumiwa na Musa. Msomaji, Qur'an 45:28. Naam, 28.
45:28 Quran anasema 28 anasema na utauona kila umma
Naam. 45:28. Ndiyo. Sawa. Naam. Utauona kila umma hiyo siku ya kiyama umepiga magoti.
umepiga magoti siku hiyo, siku hiyo, na kila umma utaitwa kusoma, utaitwa kwenda kusoma kitabu chao, waambiwe leo, leo, leo
Naam. Naam. Nini? Wataambiwa naam. Naam. Ndiyo. Ndiyo.
mtalipwa yale mliokuwa mkiyatenda.
Naam. Basi Qur'ani inasema watara kullu ummat jafia, mtauona kila umma siku ya kiyama umepiga magoti. Anasema mbali na kupiga magoti, anasema kullu ummat, na kila umma tudia ila kitabiha, utaitwa kwenda kusoma kitabu chao. Kwa imani ya Kiislamu kuna umma nne. Umma wa kwanza Musa, wamepewa Taurati. Umma wa pili Daudi, wamepewa Zaburi. Umma wa tatu Isa, wamepewa Injili. Umma wa nne Muhammadi, wamepewa Qur'ani. Ina maana nyinyi siku ya kiyama hamtahukumiwa na mafundisho ya Musa, mtahukumiwa na mafundisho ya Qur'ani. Sasa ili ihalalike kuvua viatu, aya gani kwenye Qur'ani mmeambiwa mkenda msikitini vueni viatu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukija hapa tena ukijipendekeza kwa Musa, tutakushangaa ni sawasawa unaingia motoni na VX ukachomeke vizuri. Musa na kitabu chake na watu wake, nyie Qur'ani yenu mnayo na watu wenu. Aya gani kwenye Qur'ani mmeambiwa mfanyeje? Mswali peku peku. Hoja ya kwanza. Ya pili, wanaambiana Qur'ani 5:3. Semeni pole pole, mwenyekiti nilinde. Wananipigia kelele hapa. Mazinge punguza kelele. Baadaye kijana akaja akajikita katika nyumba takatifu, lazima afanyeje? Uvue viatu.
Akasema tena, akaonyesha mfano, eti mbona kile choo anaingia na umu anaingia. Wewe huwezi kuelewa. Kwa sababu gani Mkristo anaingia kanisani na viatu? Msomaji, Yohana 4:24.
Yohana 4:24.
24. Naam. 4:24. Zikibakia tano mtanionyesha huko. Naam.
4:24 anasema,
Sawa.
wow, hii hapa nimeikuta mwalimu. Anasema Mungu ni roho.
Naam. Rudia tena.
Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sawa. Naam. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sisi tunaingia kanisani na viatu kwa sababu Mungu ni nani? Anaabudiwa katika nini? Laiti Mungu angekuwa mwili, anaabudiwa katika mwili, tungeviacha mlangoni. Lakini Mungu ni roho, anaabudiwa katika roho. Kiatu kina uhusiano gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wanaweza wakawa wavuaji vizuri sana wa viatu. Imefika usiku wa manane, mtu anajigeuza nani? Anachukua ungo analuka angani, pepepe katundu dada gwele kumbaya, pepepe katundu kanigwela, anaruka angani. Kumefika asubuhi, anakwenda msikitini, anavua viatu. Sare itakubalika hiyo? Ndiyo maana Biblia ikasema Mungu ni roho, anapaswa aabudiwe katika roho na kweli. Sasa wenzetu wanavua. Kwa sababu gani wanavua? We msomaji, wewe 17:85 haraka.
Mwalimu
Na umo umo kwenye Qur'an.
17:85 nimefika. Anasema na wakauliza habari za roho.
Naam. Sio wakauliza.
Na wanakuuliza habari ya roho.
Na wanakuuliza, ina maana kuna watu walikuwa wanaabudu katika ulimwengu wa roho. Muhammad sasa watu wake wanamuuliza, wayasalunaka ani roho, wanakuuliza habari za roho. Alijibu vipi?
Anasema sema roho ni jambo lililokusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa
Sema Muhammad, roho. Naam. Sawa. Naam. Nyinyi Waislamu, wewe taratibu,
Waislamu, nanyi hamkupewa katika elimu ujuzi ila kidogo kabisa,
nanyi hamkupewa. Naam. Sawa, ila kidogo kabisa.
nayo ni elimu ya vitu vilivyohusika na roho,
Naam. Wewe sio vilivyohusika.
visivyohusika na roho.
Ngoja nisome Kiarabu. Yasalunaka ani roho, wanakuuliza habari ya roho. Qul, sema uambie, roho min amri rabbi, roho ni jambo linalohusika na Mola wangu. Wama utikum bihi min ilmi, nanyi hamkupewa elimu ya roho ila qalilan, ila ni kidogo na isiyo elimu ya roho. Ndio inasema hivyo. Kwa hiyo hao hawana elimu ya roho, ndio maana wanafanyaje? Wanaingia wanavua viatu. Ukienda kuswali lazima utawadhe, uchukue maji utie puani. We mazinge dhambi inakaa puani. Uchukue tena, afadhali hayo maji angeosha kwapa, anaosha pua. Wenewa wapi? Si bora mngeosha makwapa basi. Hii ni elimu ya vitu visivyohusika na roho. Mkristo, tembea kifua mbele. Wakikuuliza kwa nini unaingia kanisani na viatu, waambie Allahu roho walladhi ya'budu ilahi ya'budu biroho wa bilhaqi. Hiyo ni Yohana 4:24. Mungu ni roho na unamwabudu yeye, imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Kijana akaja na Biblia ya Afrika akasema ati kuvua viatu kwa Waislamu ni tendo la heshima. Ina maana kuvua viatu ni heshima, kuvaa viatu sio heshima. Sasa nataka tumtazame nani amevunja heshima akasali na nini? Akasali na viatu. Na hadithi safisha yote isafisha, labda utafute hii isafishiki. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute nani wa kwanza mkosefu wa nidhamu. Maanake tumeambiwa kuswali na viatu, kuvua viatu ni heshima. Sasa nani wa kwanza ana heshima akavua viatu, akasali na viatu? Na kitabu kinaitwa Tafsiri ya Bulughul Marami, nitawapatia muipitie vizuri. Alafu Mazinge vikaratasi vyako vyo ukimaliza unaondoka navyo.
Jana uliviacha tukapata tabu sisi kusafisha. Andika, ukimaliza unaondoka navyo. Bulugh al-Marami hadithi namba 171, isome na mimi nainukuu. Naam.
Anasema yeyote miongoni mwenu,
Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa na Abu Said. Abu Said anasema amemsikia Mtume anasema wa Abi Said qala qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad amesemaje?
yeyote miongoni mwenu
Idha jaa ahadukum, yeyote miongoni mwenu,
atakapokwenda msikitini,
ila almasjidi, atakapokwenda msikitini, falyanzuru narai, atazame kiatu chake.
basi atazame kiatu chake,
Tupe habari.
akiona uchafu
Anasema inkana najisa, ndiyo, naam, afanyaje?
au najisi katika viatu vyake, apanguse, apanguse,
Apige kiwi. Bwana Yesu asifiwe.
kisha aswali navyo.
Kwa hiyo Muhammad alikuwa anapiga kiwi na apanguse. Tupe habari msomaji.
Apanguse, apanguse, kisha aswali navyo.
Naam, sawa. Naam, anasema thumma faswali biha. Hadithi nitakupa bwana Mbogo. Anasema thumma faswalu biha, kisha aswali navyo. Sasa Mbogo, nashangaa Muislamu wa kwanza anakuja kumdhalilisha Mtume, anasema oh, sijui ukisali na ukivua viatu basi ndio heshima. Je, huyu aliyosali na viatu amekosa heshima? Huyu kanaonyesha tano, anaonyesha amemaliza. Bado tano. Mbona huyu ananipa tano?
Ngoja kidogo. Mwalimu Yohana subiri kidogo.
Aya.
Ngoja kidogo.
Naam.
Mwalimu wangu mimi katika dakika zake 20, Yohana mjanja, katika dakika zake 20, hata kama akitumia dakika moja zikabaki 19, upande wa pili hawaruhusiwi kutumia dakika zetu.
Wananipola sasa.
Yale ni maneno tu ya Mbogo. Ile over maana yake haina maana.
Aya.
Nisikilize, ngoja kidogo.
Basi, nimekuelewa.
Nimenyang'anywa dakika basi.
Mwenyekiti, ngoja kidogo.
Nimeshakuelewa.
Umeelewa vizuri? Basi naomba mkalishe mwalimu.
Basi nadhani mada imeeleweka. Hata hivyo hakuna sababu ya kuendelea sana. Unajua sisi Wakristo elimu ni pana. Elimu ni pana. Unaweza ukapewa toka asubuhi mpaka jioni, maneno hayaishi, ila wenzetu yanaisha. Sasa ile ilikuwa ni utani tu, zile dakika za nyongeza, haikuwa kitu cha halali. Kwa hiyo naomba baada ya kusema hayo, tunashukuru sana. Tumekwenda summary upande wa walimu wa Kikristo. Nadhani sasa ni wakati wa summary, summarize upande wa Kiislamu. Basi unaweza ukamnyanyua mwalimu wa Kiislamu.
Haya, asante sana mwenyekiti kwa kunielewa. Bila kupoteza muda, Profesa Habib Othman Mazinge, DD, njoo usafishe, njoo wasomeshe ndugu zetu hawa. Karibu sana babu.
Bismillahirrahmanirrahim. Hivi mimi nataka nikuulizeni, aseme Mungu aseme na binadamu. Na wauliza Wasabato, sitaki Muislamu ajibu. Mungu akisema na binadamu akisema, tunamfata nani? Mungu, exactly. Ndugu yangu, kwanza niwape pole hao. Mathayo 19. Muoneni mwalimu anamtukana mpaka Yesu. Fanya haraka.
Naam. 19 kitabu cha Mathayo inasema 19 inasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mshipini mwenu wala mkoba wa safari wala kanzu mbili wala viatu.
Huyu Yesu hana roho. Wasabato ndio mna roho. Kila anayekataa viatu hana roho. Kwa hiyo nyinyi mna roho nzuri kumzidi Yesu. Aliyekataza viatu ni roho. Yesu mnalaumu Waislamu. Alafu ona huyo aliyekuja kunifurahisha wa mwisho, katoa hadithi inaruhusu mtu kuswali na viatu. Alafu Wasabato wakapiga haleluya. Maana yake nini?
Wanamkubali mtume kuliko Yesu aliyokataa viatu. Mnanishangaza. Haya, haleluya. Kaeni kimya, kwani mmelazimishwa? Eti badala wawe na Yesu wanaosema msichukue viatu, wanaenda kwa mtume wanasema vaeni. Sasa mmebaki kwenye usabato wa nini? Si mje kwa Waislamu? Hawa jamaa vipi hawa? Jamaa aliyekuwa mwanzo akasema, wakati Musa alikuwa anaambiwa pale, alikuwa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli, ndio maana akaambiwa vua viatu. Kwani Yesu alivyokufa msalabani alikuwa haukomboi wa Kristo? Misumari alipigwa kwenye viatu. Wakati Yesu yuko msalabani ana viatu. Nyewe Waislamu, picha ya Yesu wakati yuko msalabani mmewahi kuiona? Misumari imepigwa kwenye viatu. Amepigwa miguuni, alikuwa hana viatu. Msiongope hapa, makafiri wakubwa nyie.
Nipunguzie mwanga kidogo. Naona hiyo kanzu yake.
Akaja huyu hapa akasemaje? Akasemaje? Petro naye anaruhusu kuvaa viatu. 16:23 Mathayo.
Na 16:23 Mathayo, Yesu akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani we.
Nini? Nani? Huyo unatuletea hapa shetani, si ndio mnakaruhusu? Hatuna habari za mashetani hapa. Kidume akapanda akasema kila umma utasoma kitabu chao. Ndio 4:6 Qur'ani tutasoma hapo.
Na Qur'an sura 5:6 5:6 5:6 tutasoma.
5:6 tutasoma hapo.
Naam, inasema enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi
basi osheni nyuso zenu
safi
na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu.
safi safi safi. Nini? Utaosha miguu ukiwa na viatu? Hiyo hapo tutaisoma siku ya Kiyama. Nimekuua.
Takbir.
Likaja hapa likadai aya, naomba aya, mmeambiwa mvue viatu msikitini. Ibada ya kuswali Muislamu sio msikitini. Popote anayeamua kuswali anatakiwa avue viatu. Jana wa kwanza akasema pale alikuwa anaambiwa avue viatu ni silaha. Ndio mtu wa kwanza duniani kumsikia kwamba viatu ni mabomu. Ndio binadamu wa kwanza wa kisabato kwamba Mungu anamwambia Musa vua viatu, alikuwa anaenda kuwakomboa wana wa Israeli, viatu vimegeuka kuwa bomu. Huyu hapa, lini we viatu ikawa bomu wewe? Acha uongo. Alafu ukiangalia Wasabato, mbona shule mmeenda? Yaani mpaka tukuleteni staili ya viatu. Yaani viatu unaweza kusema chapati. Nyie mwelewi viatu nyie. Jamaa likasema hata Yesu alikuwa na viatu. Uongo. Mathayo 8:20. Msimsingizie kijana wa watu. 8:20, fanya haraka.
8:20 inasema, ni Mathayo 8:20 inasema hivi.
Inasemaje? 20 inasemaje?
Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu
Nini? Wana nini? Halafu wana nini? Naam. Ambaye ni Yesu.
hana pa kulaza kichwa chake.
Yesu pakulala hana, ile ya kununua viatu atakuwa nayo. Nyie vipi nyie?
Hiyo ni kwa sina. Hiyo sina hiyo. Alikuwa na hela.
Wewe hiyo una.
Ni kwa sina mwalimu.
Si ndio maana nikaitwa Didi.
Alafu mbona kule South Africa kutoi?
Wewe hebu tulia. So huyu kijana akaja akawadanganya hawa wa Sabato.
Ukutoa.
Eti viatu hivi ni roho. Nani msabato au nani Muislamu aliyekuwa anamuingilia mwanamke wake wa halali akiwa amevaa viatu? Anyoshe mkono. Mwanamke wa Kisabato, sema mume wangu ameniingilia amevaa viatu. Viatu unavua. Kuingiliwa ni ibada, kuingilia ni ibada. Waislamu takibiri. Tunafanya conclusion. Mimi na conclude dakika mbili na waachia. Yesu anasema katika 11:29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Amina. Nilijua tu. Amina hiyo. Yohana 13:1-5. Amina.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Ikawa sikukuu ya Pasaka. Namalizia.
Yesu alikijua ya kuwa saa yake imefika atakaotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo hata wakati wa chakula cha jioni, na Ibilisi amekwisha kumtia yu mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti.
Yesu. Safi. Safi. Naam. Safi. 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 Safi.
Yesu alikijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Akafanyaje? Safi. Alafu safi.
Aliondoka chakulani,
Aliondoka chakulani. Naomba mnisikilize wa Sabato. Yesu anaondoka chakulani. Endelea.
akaweka kando mavazi yake,
Akavua mavazi yake kanzu na akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli,
Kisha akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawaza wanafunzi wake miguu
Subiri. Akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
Imekata betri, itakuwa betri. Angalia.
Akija pasta hapa, mchungaji wa Sabato aje aseme kwamba Yesu ni muongo. Walikuwa wamevaa viatu ndio akawatawaza. Endelea.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Safi.
Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi?
Ndio. Safi. Akamwambia Bwana, yes.
Yesu akajibu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami.
Nini? Nini? Ehe. Endelea.
Simoni Petro akamwambia, Bwana,
Akamwambia Bwana,
si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
si miguu yangu tu, hata mikono yangu. Tulia. Kwa hiyo Yesu anawatawaza wanafunzi wake mikono, miguu na kichwa, sio kwapa. Malizia, malizia. Wewe unafikiri mimi naogopa haya? Haya za Biblia mimi naogopa. Malizia.
Inasema Yesu akawaambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila kutawaza.
Akawaambia ya kufanyeje? Ukishaoga unapofika mahali patakatifu unatawadha. Tawadha manake nini? Nenda nyuma.
Tawaza manake oga,
Nenda nyuma ya Biblia.
Hiyo haijachomeka.
nawa mbele ya kusali, si ndio?
Wewe funua, funua. Nini maana ya tawadha? Biblia inasema mnayotumia katika sinagogi hapo.
Kwenye herufi T, kwenye herufi
T.
Haya, profesa.
Anamalizia.
T, kwenye herufi
Naam, imeisha.
Imekwisha baba.
Salamu aleikum.
T,
Asante.
T.
Wa salam.
T, T.
Imekwisha jamani. Takbir. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.